Wapendwa wa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 2 mwezi wa 5 2022, Jumatatu ya juma la Pasaka, juma la tatu mwaka C wa Kanisa, ambapo Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Atanasi, askofu na mwalimu wa Kanisa. Wazo kuu la leo limejikita katika swali, nifanye nini ili nimfuate Yesu Kristo? Karibuni tusikilize somo la Injili kama ilivyoandikwa na Yohane sura ya 6 aya ya 22 hadi ya 29. Siku ya pili yake, mkutano uliosimama ng'ambo ya bahari waliona ya kuwa hakuna mashua nyingine huko ila moja, tena ya kuwa Yesu hakuingia katika mashua ile pamoja na wanafunzi wake, bali wanafunzi wake walikwenda peke yao. Walakini zikaja mashua nyingine kutoka Tiberia mpaka karibu na mahali pale walipokula mikate, wakati Bwana aliposhukuru. Basi mkutano walipoona ya kuwa Yesu hayuko huko wala wanafunzi wake, waliingia mashuani wenyewe, wakaenda Kapernaumu wakimtafuta Yesu. Hata walipomwona ng'ambo ya bahari, walimwambia, Rabi, wewe umekuja lini huku hapa? Yesu akawajibu akasema, Amini, amini nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho Mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwaminini yeye aliyetumwa na yeye. Neno la Bwana. Kishawishi cha tumbo ni moja ya vikwazo vinavyotuzuia kumfuasa Kristo kikamilifu. Wafuasi wa Yesu Kristo walifurahishwa na shibe ya mikate aliyowashibisha kupitia muujiza wa mikate mitano. Walimtafuta ili waendelee kupata chakula hicho cha bure. Nasi tulio wafuasi wa Kristo tujiulize, je, tunatarajia kupata nini kutoka kwa Kristo? Je, tuna nia thabiti ya kumfuata Yesu ambaye ni Masiha? Ipo hatari ya kupenda kupokea vinavyotufurahisha kimwili kuliko vile vinavyotuletea maumivu. Wapendwa, tumekubali kuwa Wakristo si kwa ajili ya kupata faida binafsi, bali tunataka kukaribia uzima ukae ndani yetu. Tunatamani kuishi kikamilifu kwa mfano wa Kristo mwenyewe. Kwa sababu hiyo, lengo letu liwe ni kutafuta utakatifu kupitia moyo wa majitoleo kwa wengine na si kupenda kutumikiwa tu. Katika ulimwengu wetu wa sasa, wapo wanaokubali kuwa Wakristo kwa sababu wanataka tu kuponywa kimuujiza maradhi yanayowasumbua. Wapo wanaohudhuria kanisani kwa sababu wana vyeo au nafasi ndani ya kanisa na hivyo wanataka kulinda hadhi yao. Wapo wanaotoa michango ya kanisa ili waendelee kuheshimika. Vile vile wapo wanaohudhuria kanisani kwa sababu tu hawana kazi nyumbani kwao. Mifano hii wapendwa, ni kuwa Wakristo bila kumjua Kristo ni nani. Wapendwa taifa la Mungu, tuna haki ya kula, lakini vishawishi vinaweza kupitia hapo. Tukumbuke kuwa kupitia tumbo Shetani alimshawishi Yesu, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mkate. Yesu alishinda kishawishi hicho.
Alimpa somo Shetani, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno asemalo Mungu. Tumfuate Yesu, tusitafute tu zawadi zake. Yesu ni mkate wa uzima. Ndugu zangu, Mtakatifu Efraimu anasema Bwana wetu Yesu Kristo alichukua kile kilichokuwa mkate tu katika mikono yake, akakibariki na akakifanya kuwa kitakatifu katika jina la Baba na la Roho Mtakatifu. Kisha akakimega na kwa ukarimu wake akakigawanya kwa wafuasi wake mmoja baada ya mwingine. Alikiita mkate wa mwili wake hai. Kwa kupanua mikono yake aliwapa wafuasi wake mkate ambao mikono yake mtakatifu iliufanya kuwa mtakatifu. Chukueni, twaeni mle wote. Mkate ambao neno lake liliufanya kuwa mtakatifu. Watu wasifikiri mkate tu ambao aliwapa hapo kwanza, ambao ulikuwa ni wa kawaida kwa ajili ya kutuliza njaa ya mwili tu, bali ifikirike kuwa mkate wa uzima, yaani mwili halisi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na wala hatupaswi kutawanyika kwa sababu amesema ni mwili wake. Maana huo ndio uhalisia kwamba mkate uliogeuzwa kwa neno lake ni kweli mwili wake. Chembe moja tu ya mkate inaweza kutakatifuza maelfu na maelfu. Wapendwa taifa la Mungu, tunapaswa kumfuata Yesu kwa kula mwili wake. Tunapaswa kula mwili huo bila hata chembe ya wasiwasi wa kiimani, kwa sababu mkate ni mwili wa Yesu kweli, na yeyote anayekula mkate huo kwa imani anakula uhai wa milele. Lakini anayekula kwa wasiwasi anakula mkate tu kama ule ambao aliwapa ili kukidhi haja ya njaa ya mwili na siyo ya roho. Aidha, yeyote anayekula mkate uliofanywa kuwa mwili wa Kristo kwa jina lake takatifu, kama yupo safi ataendelea kutunza usafi, na kama ni mdhambi atasamehewa. Wapendwa taifa la Mungu, yapo mema mengi ambayo tumepata kutokana na upendo wa Kristo. Tujihoji, tunamrudishia nini? Tumwombe Mtakatifu Atanasi atuombee neema ya kuthamini Ekaristi Takatifu, maana Ekaristi Takatifu ni Yesu mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateli Emmanuel Mashenene wa Jimbo Kuu la Tabora, mwaka wa 3, masomo ya teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora.